Dozen Selection.
Ninazo hizi certificate kama 5 6 sasa. Lakini tuzo kama tuzo hii imekuwa kama tuzo ya kwanza kutoka kwenye shirika kubwa la kimataifa ambao nimepata cheti na tuzo kwa pamoja.
Okay.
Yeah.
Sawa, hongera sana bana. Mimi umejaribu kubadilika yani. Ilichukua muda gani kubadilika? Maana tulimuona Kala ambaye alikuwa kwenye muziki sana, baadaye ameingia kwenye jamii sasa ile. Ilichukua muda gani kuingia kwa upande huo?
Actually mimi kwanza kwangu mziki kabisa nilivutwa na jamii. Jamii ndio ilinivuta kwenye mziki. Story ni ndefu sana kwa sababu ya muda tuikate, lakini kilichoniingiza kwenye mziki mpaka leo mimi naimba mziki sio kwa sababu nilitaka kuwa bonge la msanii. Nilitaka niongee jambo ambalo linaweza kusaidia jambo kwenye jamii. Kwa hiyo ndio sababu pekee ya kuwa kwenye mziki. So ninachokifanya, nilikuwa nimejipangia muda tu kwamba ukifika muda fulani nitaweka nguvu kubwa zaidi kwenye masuala ya kijamii. Na kweli ilipofika mwaka 2016, huko nyuma nilikuwa nashindwa tu kufanya kwa sababu masuala ya kijamii yanahitaji kujitolea, yanahitaji wakati mwingine utoe fedha yako mfukoni ufanye jambo. Sasa huko nyuma miaka mingi sana ya nyuma huko kidogo fedha zilikuwa hazijaonekana, lakini pale ambapo zilianza kuonekana nikaona kwamba naweza kubudget vizuri, mambo mengine nikaingiza kwenye jamii. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2016 nilichukua sasa kuamua sasa kuingia rasmi kwenye kuhakikisha kwamba nashiriki kikamilifu kwenye masuala yanayohusu jamii yangu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Huoni kama kuna story kwamba Kala bana ni msanii wa siasa sana yani, upande huo kama vile zinakuja huyo Bongo Flava ki hip hop tumkatae kibongo bongo, ila tumeke upande wa siasa.
Kisiasa mimi nadhani nilikuwa zamani, sasa siko kisiasa, sasa niko kijamii 100%. Siasa ina vitu vyake na mambo ya kijamii yana vitu vyake. Japokuwa ni ngumu sana kuitenganisha jamii, siasa na muziki, kwa sababu hivi vitu vyote ni kama nyama, damu na ngozi. Lakini miaka ya nyuma sana nilikuwa naimba nyimbo sana zenye mlengo wa kisiasa kuliko sasa, na ilikuwa ninaona ni wakati sahihi kufanya hivyo, lakini sasa ninaona ni wakati sahihi kuimba nyimbo ambazo zinagusa moja kwa moja maisha ya watu kabisa, ambazo ukiangalia nyimbo kama Wanandoto zinagusa maisha ya watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, watoto yatima. Ukiangalia wimbo kama Kijana unagusa maisha ya kijana moja kwa moja. Ukiangalia wimbo kama Nisamehe unagusa masuala ya ukatili wa kijinsia na nyimbo nyingine za aina hiyo. Kwa hiyo ninadhani ni muda tu, unaangalia muda huu nifanye kitu gani kwa muda sahihi, ndio ninachokifanya. Yeah.
Unaamini sana kwenye ngoma ambazo zinaishi muda mrefu sana. Ndio maana umeamua kwenye jamii. Kuna jamii yani ngoma zinaishi kwa muda mrefu sana. Ulihisi kwamba ukibaki vile vile ukiingilia kwenye muziki wa kawaida ngoma zinapungua hata wiki moja afu zinakata.
Kwanza la kwanza, mimi ni msanii ambaye ninatoa wimbo ili ufanye jambo. Yaani sitaki tu nitoe wimbo ili watu tu wafurahi. Napenda kufurahisha watu. Najitahidi sana kuweka, na ndio maana mimi ndo msanii pekee ambaye ninaweza nikafanya aina hii ya muziki na ukausikiliza na ukasikia unasikia wimbo. Yaani mtu mwingine akikutungia wimbo kuhusu vijana utasikia tangazo, hautasikiliza. Lakini mimi utasikiliza wimbo. Inachukua muda mwingi sana kutengeneza kitu ambacho wewe tayari unakijua, alafu nikikileta kwako wewe ukione kama muziki. Kwa hiyo ninadhani aina ambayo aina ya huu muziki inahitaji ushirikishe akili nyingi sana kwenye kuuandaa, kwa sababu mara zote hauandiki kitu kipya. Yaani ukitaka kuandika kuhusu watoto yatima kila mtu anajua, lakini unahitaji kutengeneza sasa ili akiusikiliza mtu aone wakati huo huo ni kuna ladha ya muziki. Kwa hiyo kunayo changamoto hiyo, lakini mimi ninadhani hii ni sehemu ambayo wasanii wengi wanahitaji nyakati fulani kufanya, kwa sababu ni kitu ambacho kinaenda kusaidia watu. Mimi binafsi ukiniuliza, naona mimi najiona mkubwa sana kwa sababu ninaona kabisa kwamba nishasaidia hii nchi kijamii na kiuchumi, na kwa maana hiyo nimeshatoka kujichukulia kama msanii tena. Mimi sasa najichukulia kama taasisi kubwa inayosaidia watu kupitia kila ambacho nakifanya. Kwa hiyo hivyo ndio ninavyoona.
Tutegemee utaacha muziki?
Haiwezekani, haitawezekana. Mimi nimesema kwenye wimbo wangu wa ningekuwa rais, nimesema ningekuwa rais. Katika mistari ambayo nimesema hivi ningekuwa rais, na kwenye kampeni zangu ningechana. Maana yake ni kwamba hata nikiwa rais wa nchi, yani bado kwenye makampeni ndo nitakuwa mimi ndo nashika mua kwanza, nakamua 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 nakamua, afu nawaambia bana, nichagueni sasa muone. Kwa hiyo mimi sina sababu ya kuacha muziki, haiwezi kuja ikatokea nikaacha muziki. Ni kwa sababu moja, mimi muziki siuchukulii kama biashara. Yaani nadhani hiyo ndio kinachonisaidia. Na ndio maana muziki wangu huwezi kuukuta kwenye platforms ambazo zinakulazimu wewe ununue ili upate muziki. Huwezi kuzikuta huko. Unazikuta kwenye platforms za bure. Nafanya hivyo kwa sababu gani? Nafanya hivyo kwa sababu niligundua kwamba muziki wangu mimi ni huduma muhimu sana kwenye jamii. Watu wanahitaji sana kuipata, na watu wanaohitaji kuipata ni wa malika tofauti tofauti, ni wa viwango tofauti tofauti, vipato tofauti tofauti. Maana yake ni kwamba ili sasa tusimwache yote nyuma, niwape hawa watu bure.
Yaani kwamba iende bure. Sasa kwa hicho tu itoshe kukwambia kwamba sina sababu ya kuacha mziki, kwa sababu mziki hauwezi kunidisappoint kwa namna yoyote ile.
Okay.
Yaani kwanza mimi nikiimba pia nasikia furaha ya moyo, ni ndo starehe yangu pia. Mimi ni miongoni mwa wale watu ambao hawana starehe. Kwa hiyo starehe yangu mimi ni mziki, na starehe yangu mimi sio kusikiliza tu. Ni hata mimi nikiimba, hata nikiwa ndani nikichana peke yangu hivi, nasikia bonge la amani ya moyo.
Okay.
Yeah.
Sawa, ngoma yako Ningekuwa Rais, hivi ni ngoma ambayo uliimba tu au kuna matamanio ya kuwa rais pia?
Ningekuwa rais ni kitu ambacho kiko kabisa ni kitu official kabisa ambacho nilichokisema ndo kitu ambacho ninatamani kukifanya siku moja. Na bahati nzuri Rais wa awamu ya 5 Mheshimiwa John Joseph Magufuli amefanya vitu vingi katika vile nilivyosema. Alisema kuhusu elimu bure, nilisema kuhusu elimu bure ameshatekeleza. Nilisema kuhusu kupitia upya mikataba ya madini ameshatekeleza. Vitu vingi nilivisema kwenye wimbo wa Ningekuwa Rais, Mheshimiwa Magufuli tayari kuna vingi vimeshafanyika. Kwa hiyo nikiwa rais bado hizo ndo sera zangu ambazo ziko kwenye wimbo. Ni kama siku nitaamua kuingia kwenye siasa na kugombea urais, basi sera zangu tayari ninazo ambazo nimezitoa toka mwaka 2010 na ninaamini kwamba zinaishi.
Okay, sawa. Kwa watu walikuwa nawaza kabisa 2020 ndio hii hapa, kama vile kwenye listi ya wasanii ambao wataingia kwenye siasa lazima yani Kala lazima atajwe kwenye hiyo listi, lakini ghafla imetokea tukuoni pale.
Kwanza nilipata tabu sana kwa sababu watu wengi walikuwa wanajua mimi nagombea, sio vitu gani, sio natangaza nia. Yaani ilifikia hatua mimi nikahama. Majanki wa kitaa mwanangu alinisumbua sana. Bwana twende tukakuchukua. Yaani ile noma watu wanakufuata ile noma, ilibidi nihame kwa muda nyumbani. Bwana twende tukakuchukulia, wewe ndo mbunge wetu, sio vitu gani. Nikamwambia sikieni. Kunazo nyakati mwanadamu anaona kabisa kwamba huu ni wakati wa kukaa, huu ni wakati wa kusimama, huu ni wakati wa kucheka, huu ni wakati wa kulia. Huhitaji kumwambia, ni yeye mwenyewe anaona. Binafsi ninaona kwa kipindi hicho nilikuwa naona kabisa kwamba bado ninahitaji kufanya vitu vingine kwanza kabla sijaingia huko. Kama nitaingia huko nitaingia huko baadaye. Lakini lazima uwe pia una mipango maalum, uwe na mikakati maalum. Usiende kwa sababu watu wengi wanasema uende, lakini pia wewe mwenyewe jisikilize, unasemaje ndani yako, ndani yako kuna nini? Kwa hiyo mimi niendelee kusisitiza kwamba si kwamba nadharau kauli za wengi, kauli za wengi naziheshimu, na kwa sababu amekuwa watu wengi sana wakinishauri kugombea, wabunge, mawaziri, wazee, vijana, viongozi wa dini, viongozi wa serikali, wananchi wa kawaida, sichukulii poa hicho kitu, na kiheshimu sana. Kwa hiyo ukifika muda nitafanya hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa, wanasema pia ni Kala ni moja kati ya wasanii ambao wanapiga show nyingi ambazo wewe mwenyewe hujui yuko wapi. Utasikia sasa hivi yuko zake Kahama huko ndani.
Namshukuru Mungu kwa kweli, siwezi kukufuru, ni Mungu ni mwaminifu kwa kweli, ninashukuru Mungu sana. Ninaweza kusema ninamshukuru Mungu sana.
Okay.
Na kwa kweli niko busy kwa namna moja au nyingine. Ninashukuru kwa sababu ni kama nafasi ya upendeleo, kwa sababu wasanii tuko wengi. Ukipata ka nafasi kokote inabidi umshukuru sana Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo kwa kweli.
Okay, sawa. Kala, unaamini kabisa kwamba bila hata kutoa nyimbo unaishi, yani unafanya show kama kawaida, watu hawakusahau kabisa?
Yaani mimi kitu ambacho wanashangaa sana ni mtu kutegemea wimbo au kuamini wimbo. Yaani kinanichekesha kwa sababu hivi mimi na wimbo wangu nani mkubwa? Yaani mimi nitegemee wimbo? Yaani Jay-Z anahitaji wimbo kuja hapa kuja kutujaza uwanjani? Huo ni uongo. Watu wafanye branding, wasiwe waoga kwenye kufanya branding. Jibrand wewe ni, yaani ukionekana tu uonekane ni nani. Yaani kwa sababu kuna watu wanahitaji katika kitu fulani lakini hauonekani kila sehemu. Yaani wewe sio kunguru, sio ndege, sio njiwa. Umeelewa? Kwa hiyo lazima ujibrandi. Yaani kuna namna ambavyo mimi nimejibrandi. Yaani hata kama sijatoa nyimbo miaka 5, lakini kuna kitu ikiwa linafanyika jambo la kijamii, ukimpeleka mtu mwingine, msanii mwingine ukamwacha Kala Jeremiah, unaonekana mchawi tu wa kawaida unayeruka usiku. Sio, unaelewa? Yeah, so namna ya kujibrand ndio namna ambayo itakusaidia wewe. Branding ni muhimu kuliko nyimbo. Watu waache kwenda na nyimbo. Nyimbo kwa sababu kunafika hatua, yani kila siku inawezekana kichwa kikachoka kutunga, utaanza kutunga nyimbo mbaya mwisho wa siku. Sasa kama unategemea nyimbo tu maana yake nini? Mimi binafsi kwa mfano wimbo official kabisa, yani zile official kabisa nilitoa America na Nisamee, zile ambazo nilitoa ikawa mwaka mmoja na nusu sasa au mwaka mmoja na nusu au na zaidi. Baadaye baada hapo ilikuja corona tu, nikatoa wimbo wa corona kwa ajili ya kutoa elimu. Baadaye pia nikaona kwamba ninahitaji kuongea, kusupport, kuunga mkono kazi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikatoa Rafiki. Yaani unaona ni kwa namna gani ambavyo na hakuna kinacho mimi nisipotoa wimbo na ninapotoa wimbo sionagi tofauti, niseme ukweli. Yaani sionagi tofauti kwamba kuna kitu kinaongezeka au kinapungua nikiwa sijatoa wimbo. Nadhani pia aina ya nyimbo ambazo natoa zina uwezo labda wa kudumu kwa muda mrefu, pia inanisaidia sana kwamba sitaki kuambia wasanii wote wafanye hivyo, kwa sababu ninaamini kuna msanii mwingine akinyamaza miezi 4 5 anaweza akawa amesahaulika kabisa. Kwa hiyo nadhani pia aina ya nyimbo inanisaidia na namshukuru Mungu kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Sawa, kuna faida ya kutumia jina lako mwenyewe kama Kala Jeremiah?
Kuna faida kubwa sana kwa sababu sehemu nyingi, yani kuna sehemu nyingine watu wakiona jina hata kama hujatokea kwenye masuala mengine ambayo labda ya kiofficial inasaidia, kwa sababu mimi jina langu naitwa Jeremia Kala Masanja. Maana mtu akiona Jeremia Kala tayari ana sense huyu ni Kala Jeremiah. Umeelewa? Inanisaidia kwa kweli, ya, ina faida kubwa.
Okay.
Yeah.
Muziki Kala sasa hivi anafanya for fun. Ukisikia comment hiyo unasemaje?
I say huyo mtu na yani huyo mtu yani anaomba niombe msamaha. Yani hakuna mtu yuko very very serious na muziki wake kama Kala Jeremiah. Na uogopa mimi mwenyewe muziki wangu. Na uheshimu mpaka na uogopa yani. Na ndio maana sitoagi mara kwa mara, na uheshimu sana muziki wangu. Kwa hiyo mtu akisema kwamba anafanya for fun, mimi sifanyi for fun, mimi nafanya kwa ajili ya maisha. Yani mimi ni damu na nyama kabisa, na yani nafanya kwa ajili ya watu. Kwa hiyo muziki wangu sio muziki rahisi. Yani sio muziki wa kuchukulia chukulia. Mimi mwenyewe siuchukulii poa. Kwa hiyo ningependa tu kumwambia mtu anayefikiri kwamba kwa sababu labda sitoi nyimbo mara kwa mara akafikiri labda nafanya for fun. No, I am very serious with my music.
Okay, sawa. Umekuanza kuachia album ya gospel kwa sababu juzi kati pia umetuchanganya hapa kama vile tumeona Kala anaelekea upande wa kina Ota Chilambo huko pia.
Yeah, mimi ni Mkristo, nimebatizwa kwa maji mengi na ninamjua Mungu, ninasoma Biblia, ninaishi kwenye misingi ya kiimani. Kwa hiyo hata nyimbo zangu ukizisikiliza, hata kama itakuwa ni wa mapenzi, lakini bado utakuwa na lengo fulani la kujaribu kuelimisha au kujaribu hata kama ni yani kwa vyovyote vile lazima kuwe na uungu ndani yake. Namuogopa Mungu, na mheshimu Mungu na namtegemea Mungu katika kila jambo. Kwa hiyo kusema kwamba nitakuwa na album ya gospel yenyewe peke yake, kwa mimi binafsi, mimi ninaamini injili ni kugusa. Hata kwenye Biblia inasema unapowasaidia wale wadogo, Mungu mwenyewe anasema unapowasaidia wale wadogo wa chini, wale ambao wanahitaji, ni kama umemsaidia yeye. Kwa hiyo nyimbo zangu kama za kusaidia watoto yatima, kusaidia vijana wenzangu, kusaidia wanawake, ni nyimbo ambazo mimi binafsi nazichukulia kama injili. Kwa hiyo sasa watu wengi wanafikiri gospel ni mpaka useme tu Yesu, Mungu na Yesu na Mungu na Yesu na Mungu. Sio hivyo. Injili ina nafasi pana sana. Na nyimbo zangu mimi zimekuwa kama injili tu nyimbo zote, kwa sababu zinahubiri habari ya ukombozi wa watu, zinahubiri habari ya kuwabadilisha watu, zinahubiri habari ya kuwafanya watu waelekee sehemu nzuri zaidi. So hata albamu yangu ya kwanza niliyotoa inaitwa Pasaka. Jina tu lenyewe nadhani linaonyesha kuelewesha kwamba hii hapa kuna injili ndani yake. Pasaka ni injili ya kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo. Lakini mimi ukisikiza ule wimbo haukutani na kufa kwa Bwana Yesu Kristo. Unakutana na mtu ambaye amekutana na majanga mengi siku hiyo sana. Ameamka ameanza kukutana na majanga mwanzo mpaka mwisho wa siku yake. Ambayo hiyo sasa mimi kwangu mimi naitafasiri kama hiyo siku ambayo Yesu pia aliamka akakutana na majanga mpaka ikafikia hivyo ilivyofikia. Kwa hiyo yani nimeambatanisha sana sana yangu na masuala ya kimungu kwa hiyo huwezi kuitenganisha. Kwa hiyo albamu yangu yoyote anaweza kanunua mtu yoyote, na mimi nashukuru Mungu na napata mashabiki, nina mashabiki maaskofu, mashabiki mashehe, mashabiki viongozi wakuu wa dini, na hiyo inanionyesha kama ninachokiimba basi ni injili kabisa.
Okay.
Yeah.
Sasa umewahi kufanya kiki au kutamani?
Sijawahi na siwezi, yani nastahili kabisa, kwa sababu kwangu mimi nikifanya hivyo najiua mwenyewe. Yeah, ni kama uamue kujichoma kisu afu useme naona au kuonja sumu. Siwezi jaribu kabisa kitu hicho, kwa sababu kwangu mimi ni kibaya. Kwa mtu mwingine kinamsaidia. Kuna watu ambao aina ya muziki pia na aina ya namna ambayo nimesema muundo wako ambao umeuamua, ambayo ndo umeamua wewe umejibrand kwa design gani. Mimi nikifanya hivyo vitu naharibu.
Okay.
Yeah.
Comment yoyote kuhusiana na mashindano ya BSS ambayo ndio safari ya mwanzo kabisa ya Kala Jeremiah. Unayaonaje sasa hivi mashindano?
Mimi binafsi ukiniuliza kuhusu BSS nitakwambia kwamba BSS ni platform muhimu sana sana kwa taifa letu, sana sana. Na pale nyuma alipokutana na changamoto, mimi nilikuwa natoa wito tu kwa watu wote kwamba tuangalie namna gani ya kulisaidia shindano liwe proper, kwa sababu shindano lile likifa, vijana wengi sana au ndoto za vijana wengi sana zitakufa. Mimi binafsi pengine nisingekuwa naongea chochote hapa sasa hivi, singekuwa BSS, kwa sababu wao ndo waliniibua, na sio kwamba kabla sijaibuliwa nilikuwa sipo kwenye mziki. Mimi nimeanza mziki mwaka 2005, nimeaso, nimeenda studio, nimerekodi, lakini sikutoboa. Lakini mpaka 2006 mwishoni inakuja BSS, ndio mimi naingia pale natoboa. Kwa hiyo pengine labda ningekuwa sijatoboa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni platform muhimu kama taifa, tunahitaji kuiunga mkono na kuhakikisha kwamba kama kuna maanguko basi tunaangalia kwa namna gani watanyanyuka waende mbele zaidi. Lakini nimemshukuru sana Mungu na kuona ni jambo jema baada ya kuona wamefanya sasa hivi na wamekuja kiuzuri, na ninaamini kila kitu kiko vizuri na watu wamejitokeza na talent zipo. Kwa hiyo mimi naamini wataendelea vizuri, lakini kikubwa zaidi niseme tu kwamba ni platform muhimu kwa taifa, kwa sababu haishatoka tena mikononi mwa Madam Rita. Ile tena ni inasaidia vijana wa nchi, imegusa vijana wengi wa nchi, na mimi binafsi ninadhani ni shindano zuri sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. 2020 kwa Kala ilikuwaje? Ilikuwa ni mwaka wa maajabu au ilikuwaje?
Mwaka mzuri sana. Mwaka mzuri tokea umeanza mpaka naona tulipofikia hapa. Hatujui huko baadaye kwa sababu siku bado ni nyingi, lakini mpaka hapa mimi naweza kusema kwamba ulikuwa mwaka mzuri sana. Nimefanya kazi nyingi za kijamii, nimefanya kazi nyingi za kiserikali, nimefanya kazi nyingi binafsi, nimefanya kazi nyingi za kugusa maisha ya watu. Binafsi ninasema namshukuru sana Mungu kwa 2020.
Okay.
Yeah.
Bado unafanya rap juu eh? Rap bado unaifanya vizuri kabisa na kibongo bongo vijana wanazidi kuongezeka. Unaonaje?
Yeah, rap ina vijana wengi sasa hivi wamekuja. Namuona kuna mtu anaitwa Rapture, namuona kuna mtu anaitwa Nacha, naona kuna mtu anaitwa Young Lunya, naona kuna mtu anaitwa Manengo, naona kuna mtu anaitwa Bando MC. Hao ni baadhi ya watu ambao ninawaona wamekuja vizuri sana. Wakiendelea hivyo, ninadhani hip hop iko kwenye mikono salama sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, bila kuwa na kiki yote yani.
Yeah, wala na sijaona katika hao wote niliowataja, sijaona hata mmoja mwenye idea za kikikiki. Hao wote niliowataja mimi ni watu ambao wanafanya rap, unaisikia kwamba hata kama hauja yani hauja hau, yani lazima uelewe tu hata kama humjui. Yani kwamba hata kama humjui. Kwa mfano kama leo nimefika maeneo nimesikia wimbo wa dogo mmoja anaitwa Ghafla Bin Vu. Yani nilikuwa nasikiliza. Sasa unajua mimi sio mfuatiliaji, niseme si umri pia nao umeenda. Kiukweli nilikuwa sijawahi kumfuatilia, lakini nilikuwa nausikiliza. Sasa mbona hii ngoma kali baadaye nikauliza bwana wimbo wa nani? Yeye mwenyewe yuko hapo, sasa mimi sijui. Ananiambia huo wimbo wangu. Bonge moja la ngoma. Kwa hiyo wasanii kama hao, yani hujamjua lakini umeusikia tu wimbo wako na lazima uulize, yani hivyo ndio inavyotakiwa. So nasikiliza wimbo afu yani sitaki hata kuulizia, maana yake ni kwamba wewe huna unakoenda. Kwa hiyo sanaa ni lazima kuwe na vijana kama hao ambao yani ukisikia wimbo, unajua uraha ya wimbo, ule wimbo ambao akiusikia mtu wa mtaani hata mara moja tu. Yaani sio ule wimbo ambao mpaka upigwe sana, labda sana sana redioni ndo watu waseme wewe ni mkali. Yaani kuna ule wimbo tu mtu anausikiza mara moja anasema, ah, huu dogo gani? Huu nani? Hizo ndo nyimbo zinatakiwa. Kwa hiyo vijana kama hao wako wengi wanakuja, tunashukuru Mungu. Yeah.
Sawa, chochote kile ambacho unahitaji kuambia mashabiki zako wategemee nini pia kwa Kala?
Wategemea mambo mazuri mwaka huu, unaona ndo hivi unaelekea ukingoni, lakini namshukuru Mungu sana kwanza kwa sababu wamekuwa wakinisupport sana. Hata tuzo niliyoipata kutoka Umoja wa Mataifa ni tuzo ambayo haitokani na mimi, inatokana na wao, nguvu ya mashabiki ambao wananisupport. Kwa hiyo ninapopata vitu vikubwa kama hivyo na watazama wao kwamba bila wao nisingepata vitu kama hivi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili yao, lakini pia naona nina deni kubwa. Kwa hiyo niwaahidi tu kwamba mwaka ukianza tutaanza kwa kulipa madeni.
Okay, sawa. Tumalize na hii. Nitajie wasanii wako watatu ambao ni the best kwa mwaka 2020.
Young Lunya kwa hip hop au ni kwa ujumla?
Jumla kabisa.
Kwa jumla. Kwa jumla mwanangu nitachemka. Ila kwa hip hop unajua mimi kwa sababu labda nasikiliza
Hip hop ushataja taja kidogo hapa.
ya kwa jumla wachanga au wako wote kabisa.
Wachanganya huko katikati. Wote kabisa ambao umeona kwamba 2020 wamehaswa kinoma.
Kafanya kitu kikubwa. Tutaanza na Konde Boy. Konde Boy alikuwa ni mtu ambaye sasa anachechemea, anatoka kwenye katika kukua chini ya lebo ya wale waliomlea. Sasa ameamua kaka yeye amekuwa, ameamua kwenda kujitegemea. Kwa kitendo hicho na kwa namna alivyofanya, unaona kabisa kwamba ame kitaalamu, unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye ana nguvu ya kwenda mbali. Sio, unanielewa? Ana nguvu ya kufika mbali sana. Kwa hiyo mimi huyo namuona sana kwamba kwa sababu unapotoka ulikuwa umezoea kila kitu unafanyiwa, sasa unatakiwa ukafanye mwenyewe. Maana yake ni kwamba kuna uchechemeaji ungekuwa mwingi sana, lakini yeye hajachechemea. Yaani unaona kabisa kama anatembea, yaani ametoka akiwa anatembea. Kwa hiyo nimemwona huyo kwa jicho hilo. Lakini mwingine pia hata huyu aliyemlea pia na amefanya vitu vikubwa sana kwa kipindi hichi, na hasa huu wimbo wake wa mwisho huu ambao amefanya na Koffi Olomide, mimi mwenyewe nimeupenda. Mimi sometimes napendaga nyimbo za design ile yani. Yaani mimi napenda nyimbo fulani hivi kuwe na kitu fulani hivi. Yeah, lakini pia mwingine kwa upande wa wanawake naona Nandy na huyu wa Wasafi huyo huyu. Nani huyu? Zuchu. Nandy na Zuchu wamefanya vitu vikubwa sana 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 sana. Na actually Zuchu kwa sababu alikuwa ndo anakuja, unaona kuna kitu fulani kama amekifanya, na hasa mimi nimependa zaidi ule wimbo wake alioimba wa nani, wa kuhusu masuala ya kampeni.
Ya Chama cha Mapinduzi. Ule ulikuwa ndo wimbo pekee ambaye kiuhalisia kwamba ndo umetumika sana sana, bila amini hata chama chenyewe nadhani kinajua kwamba wameutumia sana wimbo wa Zuchu kuliko wimbo mwingine. Na pale niliona kabisa ile nguvu yake, nimeona unajua kuna ule ukubwa unauona hata kama usikilizi, yani mtaani, yani au kwenye maisha ya kawaida unaozunguka. Yeah, naweza kutaja hao kwa haraka haraka, lakini wako wengi ambao wamefanya mambo makubwa na lakini kwa haraka haraka nitataja hao.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ulipewa kofia na JPM kabisa eh. Hivi kofia umehifadhi wapi wewe?
Ile kofia kwanza ninaendelea kuna ujenzi, nilisema nitaijengea afu watu wakachukulia labda masiala. Mimi nafanya kabisa ujenzi. I'm very serious with that. Lazima ile kofia ipate kasehemu kake maalum kwa kutulia. Kwa hiyo ninaendelea process kisha nadhani watu watapaona pale itakapokuwa inaisha. Yeah.
Bana, asante kwa muda wako bro.
Asante sana. Mambo vipi kijana, pole na mihangaiko ya usiku mchana. Kama we ni mvulana ama we ni msichana, nina ujumbe wako, tega masikio tazama. Kuna jambo la maana, ni michongo mwanana, na sikio navuta bangi na unakunywa banana, umewasababisha ugonjwa moyo baba na mama, umekuwa queen drama. Yes, nimeitwa Kala Jeremiah Imara kwenye himaya, na niko na Dozen Selection. Respect.